Anatambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa sababu mchezo wa kesho unahitaji pointi 3 ili kuwa katika nafasi nzuri katika grupu. Maswali.
Nickson, malengo ya awali ya Yanga ilikuwa ni kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado kuna nafasi ya kufika mbele zaidi. Kama wachezaji, mnazungumza nini kwenye kupeana hamasa kuhakikisha mnakwenda mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ya, ni kweli hapo awali malengo yalikuwa kuingia kwenye makundi na nafasi yetu imefanikiwa, na ukiangalia hata katika kundi letu nafasi ya kufuzu ipo. Kwa hiyo hata hamasa ipo kwa sababu na imani katika mchezo wa kesho wachezaji wote wanatambua umuhimu na wanahitaji kufuzu katika hatua hii iliyo sasa hivi kwenda hatua ijayo. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri katika mchezo wetu.
Clement, mmecheza michezo mitatu kwenye hatua ya makundi mpaka sasa hivi na alama 2. Overall takwimu haziko sawa kwenye upande wenu. Mchezo wa kesho ni alama 3 muhimu ambazo mnazihitaji. Inawapa pressure kwa namna moja au nyingine kwenye kikosi, ukifikiria kwamba mashabiki wana expect makubwa kutoka kwenu kwenye mchezo wa kesho?
Kwa upande wa mashabiki wana nafasi yao, of course ni lazima hiyo kitu kiwepo, hofu, pressure, kwa sababu mashabiki wanataka wao ni matokeo, hata kitu kingine chochote. Na kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa kwa sababu tuna imani mechi ya kesho tukipata alama 3 tutakuwa na alama 5. Kwa hiyo tutakuwa tuna imani na mechi bado nyumbani moja na Belouizdad. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi ili kuwafurahisha mashabiki wetu.
Clement, mimi nilikuwa nahitaji kufahamu kama wachezaji mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnageuza nafasi kuwa magoli, kwa sababu ndio kitu ambacho kimeonekana kama ni udhaifu wenu katika mashindano haya ya klabu bingwa.
Mwalimu ameona kwenye makosa pale, tushafanya kazi mazoezini na imani katika mchezo wa kesho kila kitu kitakaa sawa zaidi.
Naam. Naitwa Lugano Israel kutoka FM Radio. Nickson, katika mchezo uliopita wa ugenini kule Ghana, ni mmoja kati ya wachezaji ambao mara kwanza ulipopewa nafasi ilikuwa chini ya Lomalisa, lakini watu wengi wanasema yani uzoefu na vitu vingine kama hivyo, lakini so far ulienda kucheza mpira mzuri sana na ukabahatika pia kupata goli ambalo halikukubalika kuwa ni goli. Kwa upande wako na wachezaji wenzako, kutokana na yale mazingira, hasa kwa upande wako haswa, imekupa motivation gani kuelekea katika mchezo mwingine ili uweze kufanya vizuri zaidi?
Mpira ni mchezo wa maelekezo, kwa sababu unapata nafasi ya kucheza unatakiwa uitumie vizuri. Kwa hiyo mwalimu anataka nini na wewe unataka ufanye nini. Kwa hiyo unataka utekeleze kile ambacho mwalimu amekwambia. Kwa hiyo na imani kuna makosa yalifanyika mechi iliyopita na mwalimu ameona na ameyafanyia kazi, kwa hiyo kwa ajili ya mchezo ujao itakuwa bora zaidi.
Motivation kwako?
Kwa upande wangu na motivation iko vizuri tu na morali vizuri, nikipata nafasi katika mchezo wa kesho naweza kuisaidia timu yangu.